Hii ni Habari Kwanza.
Okay, yes, special thanks kwa mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Habari Kwanza ambapo kila siku unazidi kutufuatilia kupata updates nyingi sana, lakini kupata information mbalimbali kupitia YouTube account yetu ya Habari Kwanza. Kama huja subscribe, subscribe YouTube account yetu ya Habari Kwanza, lakini pia tuko kwenye social media zetu ambapo tuko Instagram, Facebook, Twitter kwa majina hayo. Instagram ni habari_kwanza TZ, Twitter ni Habari Kwanza TV, lakini pia Facebook ni Habari Kwanza TV. Yes, lakini pia na leo tuko na wageni wawili wataenda kujitambulisha wenyewe majina yao, wako hapa kwa ajili gani, wanafanya kazi gani, nini kimewaleta hapa studio za Habari Kwanza. Eh bana, tukianza na bro, mambo vipi kaka?
Shwari aisee.
Salama, uzima upo?
Salama kabisa mzee. Uzima upo.
Wanakuita
Mi naitwa Kuzi kwa jina la entertainment, ila kwa majina yangu kabisa naitwa Hosea Marco.
bro hapo
Okay, mi naitwa Rock 250 kwa jina la mziki, ila kwa jina kamili ni David.
David.
Yeah.
Yes, bana, hem tuambie lengo la wewe kuja hapa studio za Habari Kwanza leo.
Lengo la kuja hapa ni kutambulisha nyimbo yangu mpya ambayo inaitwa Motro.
Nyimbo ya moto.
Motro, Motro.
Motro.
Yeah.
Motro.
Yeah.
Okay, nyingo unafanya mziki wa aina gani?
Nafanya rap.
Rap.
Yeah.
I say? Okay, ni ngoma yako ngapi ambayo unaifanya sasa hivi?
Hii ni ngoma ya 4 hivi.
Ngoma ya 4.
Yeah.
Eh bana, nini shida sasa? Tumeona umefanya sasa hivi ni ngoma ya 4, lakini ngoma ya 4 lakini bado stage ni ile ile. Management, uwezo au kujulikana, shida nini?
Nahisi shida inakuja kwenye upande wa promotion. Yeah. Kwa nafanya ngoma kali lakini promotions zinakuwa ndogo kutokana na budget yetu, na unajua kwenye media nyingi sasa hivi ukienda inabidi uwe na chochote kitu ndio unafanyiwa kitu. Yeah, so issue ni promotion.
Kwa hiyo hapo nasema kwamba ushaitembelea media yoyote labda ambao ukaenda ukapelekea kazi wakasema tunataka chochote kitu, yani tunataka fedha yoyote ile.
Yeah, of course kuna baadhi ya media ukienda pale hata kuicheza ngoma, hata unaweza usiende kuitambulisha, kufanya interview, yani kuicheza tu wanahitaji kiasi chochote cha pesa.
Kiasi chochote.
Yeah.
Hiyo ngoma humu ndani ina watu wangapi?
Hii ambayo tunaitambulisha leo hii ina watu wawili.
Yeah. Nani ambao wa pili ndo huyu hapa bro?
Yeah, wa pili ndo brother Kuzi.
Aha.
Yeah.
Eh bana bro, vipi?
Safi, safi, safi.
Salama. Eh bana, ilikuwaje kwanza mkakutana kwenye ngoma moja? Ilikuwaje akakushirikisha wewe kwenye ngoma yake?
Kwanza kabisa nianze kusema kwamba mi ndo producer nilofanya hiyo nyimbo na ndo nilioimba chorus pia. Kwa hiyo alikuja kama msanii wangu au kama mteja wangu kutaka kufanya nyimbo, na katika kufanya mimi nikawa nimeona kitu kwake. Kwa hiyo nikasema kwamba kwa nini nisimsaidie Rocky, kwa sababu ni mtu ambaye anajituma na anaipenda kazi yake. Kwa hiyo kilichofuata ndo hicho, mimi baada ya kufanya beats nikapata vibe, ndo nika nimemfanyia chorus kama ile pale.
Kufanya chorus.
Ndio.
Kama nimekusikiliza vizuri sana umesema msanii wako. Ayu, wewe ndo mtu ambaye una manage huyu kwa sasa?
Ya kwa sasa Rocky yuko chini ya uangalizi wa Dream Music Sound.
Dream Music Sound.
Ndio.
Umeisajili kabisa hiyo nani yako eh?
Yes, yes.
Aha. Sasa mnafeli wapi meneja? Nilikuwa najua meneja hayupo bana, kumbe yupo. Meneja unafeli wapi?
Kwa sababu ndo nimeanza, ndo nimekutana na Rock na tumesha discuss kuhusu muziki na nimeshampa vitu vingi, nimemwambia kwamba inatakiwa tufanye hivi, tufanye hivi, tufanye hivi na ndo tumeanza.
Tunaona. Aha.
Kwa hiyo huu ni mwanzo wa Rock, najua Rock atafika mbali.
Au sio?
Yes.
Bana, sasa ili tuweze kukuwa na maswali mengi zaidi, ningependa uitambulishe ngoma inaitwaje, director aliyofanya pamoja na producer pia, then tukaiangalia, then turudi kwa ajili ya maswali mengi zaidi.
Okay, nyimbo inaitwa Motro, nyimbo ambayo nimeifanya mimi mwenyewe Rock 250 na Kuzi Modern Paul. Nyimbo imefanywa katika studio ya Dream Music Sound ambayo ipo hapa hapa Iringa. Director aliyofanya video anaitwa JR10.
JR10.
Jafet JR10 anatumia hivyo. Yeah.
Aha. Okay, mpenzi mtazamaji, tukatazame wimbo then baada ya hapo tutarudi kwa ajili ya maswali mengi zaidi. Hii ni Habari Kwanza 2020. Kaa hapo hapo usiondoke.
Yani brakata yuko heavy kila sekta, dibambata ni balaa ye machoni zaidi hata Shingo ndefu pua ya mshuma utakaa na girl yuko tall na figa makini kini, nikimshika na roll shingoni vicheni cheni, hata nkikosa kitanda watu nalala chini. Ai mama pumzi na kata, akicheza kibao kata lazima utadata, sapale akikata lazima utamfata. Du kwake nimeganda sichomoki, kama bomba umebomoa koki. Mapresha usiku ntakesha, ntakuwa na wewe forever baby Sasha, ile moko mbiki tatu takuoa, wambie na wazazi wajiandae kwa ndoa.
I got your presence, knock your lover, take my license, make you loaded, take you shopping, chop my money, take my license. What's your name again? Ni which tribe you from? What's your name again? Ni which tribe you from? Wane jina lako ni? Kabila lako ni? Kabila lako ni yo. Na jina lako ni mami yo.
Kile kitabu cha mapenzi kurasa usichane chane, zisomeke tenzi milele tusiachane, you are my girl, my lover, so sijibane bane, tupendane mpaka final, tufe na tuzikane. Nini unataka, pesa au viwaro, ama unataka nicheke kwa swag zikaja njaro? Ni yeye, kia Mungu ni yeye, woman of my life, kwa moyo yupo mwenyewe.
I got your presence, knock your lover, take my license, make you loaded, take you shopping, chop my money, take my license. What's your name again? Ni which tribe you from? What's your name again?
Yes, tumerudi tena, we are back again kwenye entertainment segment ya hapa Habari Kwanza. Kama ulivyoona tumeweza kutazama ngome bana. Ngoma kali sana, nikupe pongezi kwa for your start, kwa mwanzo wako sio mbaya, umejitahidi, video kali, nimeona mistari mikali.
Shukrani.
Sasa embu kifupi sana, jina Motro, embu ile Motro ina maana gani?
Ile Motro imekuja kutokana na ukali wa nyimbo. Yaani nyimbo yani jinsi ilivyokuwa inachezwa pale studio kabla hatujaipa jina, kulikuwa kuna watu wapo pale. Yaani kila mtu akasema hii track ni moto, hii track ni moto, tukaona tuipe jina Moto kutokana na vibe yake.
Aha, yani jina source, chanzo cha jina ni moto.
Yaani ni moto kutokana na vibe ya nyimbo ya na jinsi watu unajua studio ni kama family, mnakuwa mpo watu wengi.
Sure.
Yeah, so kila mtu akapendekeza iwe iitwe Motro kutokana na the way ilivyo.
Aha. Yes, ngoma yako ya nne hivi sasa, tutegemee nini baada ya hii ngoma?
Baada ya ngoma tutegemee kupata vitu vingi vizuri zaidi, kwa sababu now nipo chini ya uangalizi wa Dream Sound Music. So kuna mengi mazuri ambayo tumeandaa, tunaendelea kuandaa, sababu kila siku najitahidi kutengeneza vitu vizuri ambavyo tukija kuvileta katika hadhira itakuwa vinapokelewa kwa mikono miwili.
E bana, producer, wa producer ni wengi sana Tanzania na wengi saizi naona wanaimba na kuproduce.
Yes. Ndio. Yeah. Yes.
Ni tabia ambayo saizi kila producer lazima aimbe na kuproduce au ni yani hii idea wewe umetolea wapi au tumeiga na sisi ili tutoke kama wengine?
Okay.
Tunaona sasa hivi Tita China anaimba, S2 Keys naye anaimba, Aba naye anaimba.
Okay.
Hii kwako imekuwaje?
Labda niseme kitu kimoja ya kwamba natolea mfano, uko jikoni unapika chakula. Huwezi ukapika chakula pasipo kukionja. Sio maproducer wote wanajua kuimba. Najua. Na kuna maproducer ambao yani kama hivyo lazima wanaonja mziki ya kwamba wanapika chakula na kuonja. Kwa hiyo huwezi kuishi kwenye chakula pasipo kuonja. Yani maproducer wanatengeza mziki. Kwa hiyo ni lazima tu itakuforce tu kama producer, hata kama hujui kuimba, utashawishika kuimba. Japokuwa na wengine pia wanafanya kwa ajili ya biashara. Yeah, actually producer na kila kitu ana uwezo wa kumuelekeza msanii katika kuimba, anakutana na wasanii kibao ambao wanaimba. Kwa hiyo lazima atapata tu ideas nyingi, kwa kuimba kwa producer ni kawaida sana.
Kawaida sana.
Ndio.
Producer gani ambaye anakuvutia sana ukisikiza ngoma zake?
Kwa hapa Bongo mimi nampenda P Funk.
P Funk Majani, legendary huyu.
Yes, P Funk. Yeah.
Sure.
Ndio.
Mwingine out of Bongo, mambele mambele kwa Afrika.
Kwa mbele nampenda Dr. Dre, Scotchy, ndo watu wangu sana ambao ni mablow ambao wameshakuwa ni ma legend, lakini mpaka leo bado nawaangalia.
Unaangalia.
Ndio, kwa sababu tunaishi tumezungukwa na mziki, kwa miziki mingi tunasikiliza, ila kuna watu ambao familia tunapenda kuangalia.
Au sio?
Yeah.
E bana, kila msanii huwa kuna mtu ambaye anamsikilizaga sana, na unakuta hata kwenye nyayo za kutembea unakuta anatembea kama yeye. Wewe binafsi msanii gani ambaye unapenda kumsikiliza sana?
Kwangu mimi msanii ambaye napenda kumsikiliza sana ni Koyo.
Koyo.
Yeah.
Aha.
Yeah, wanasema kwamba game ya hip hop saizi statistically, yani tukiangalia kitanzania kama imeshuka hivi, sababu tunaona zamani kuna hadi wasanii walikuwa wanatoka Tanzania wanapendekezwa kwenye tuzo za nchi ya East Africa, lakini pia Afrika pia tunaona kama kina Joh Makini ya washapendekezwa kwenye tuzo. Wewe hili unalizungumziaje?
Kwamba mziki wa hip hop umeshuka.
Umeshuka kwa style.
Kwa kuhusu hili hapa, mi naona mziki haujashuka, sema tu ni wasanii wenyewe wanashindwa kuwa wabunifu. Yaani ujue mziki wowote ni mkali, ni style tu unavyopika. Unajua kila mtu, tukisema kwa mfano, kila mtu anajua kupika ugali, lakini kila mpishi anakuwa na ladha yake. So wewe unapofanya mziki wako kwa ladha yako ambayo itakuwa na utofauti kidogo au na madoido fulani hivi, lazima tu kitu kitaenda na utashangaa huko kote unafika na unapita fresh.
Au sio?
Yeah.
Unaletewa wasanii wawili mezani, unaletewa Dogo Janja, unaletewa na Fid Q, unaletewa na Country Wizzy. Wewe utamchagua yupi?
Kufanya naye nini? Yani kuimba au
Yaani msanii ambao unamuelewa, unaletewa Country Wizzy, Dogo Janja na Fid Q. Wewe utamchagua yupi?
Dogo Janja.
Kwa nini?
Kwa sababu ni msanii ambaye ana switch tofauti tofauti, anaimba, ana rap pia, alafu pia yani anajua kubadilika, ni mbunifu. Yeah, ni mbunifu katika game.
Ukimaanisha hivyo kwa Fid Q sio mbunifu au amezoeleka.
Kila mtu anakuwa na favorite yake. Yeah, lakini kwa upande wangu mimi ningemchagua Dogo Janja.
Dogo Janja.
Yeah.
Okay, tuendelee mbele sasa, tutegemee nini kutoka kwako? Kolabo kali za Kitanzania, za Afrika Mashariki na vingine vingi. Mipango yako ikoje kiupande wa kolabo?
Yeah, kwa upande wa collabo tunajipanga kufanya collabo na wasanii ambao kidogo wamesha move, na hilo swala lipo upande wa nanilia wa management ndio inaandaa kila kitu. Yeah. So hilo na ambaye anaweza akalijibu kwa usahihi zaidi ni manager.
Ni meneja. Eh bana, mtusogezea mic meneja. Meneja vipi hili swala?
Safi, safi. Rocky, nachotaka kufanya kwa Rocky, nataka nimsogeze ajaribu kufanya na watu tofauti tofauti. Ya kama ameanza na mimi, kwa hiyo inabidi afanye na watu kama mimi. Na hayo mazingira tayari nishaanza kuyatengeneza. Kama sasa hivi tayari niko na, labda niweke tu wazi ya kwamba track inayofuata atafanya na mtu mmoja anaitwa K Style.
Wa wapi huyo?
K Style alikuwa ni Super Nyota baada ya Young Kira, yeye ndo alifuata kwa Super Nyota. Yeah.
Kwa hiyo lini ndo ngoma
Nyimbo tayari ishaanza kutengenezwa, beats ishatengenezwa, verses zishaanza, kwa hiyo anytime.
Anytime.
Yes.
Au sio? Eh bana, swala la mwisho la kizushi sana.
Ndio.
Cha kwanza nasema popote pale mameneja siku hizi wanaangalia brandi, yani msanii mpaka akae kwako, saizi anaangalia kama una uwezo wa kumsupport yeye kama yeye ile kutoka. Tunaona wasanii wa saizi wanapenda maisha mazuri, of course, ndinga kali, maisha mazuri, nyumba kali na nini, lakini pia inasemekana ukimsupport wewe ni meneja, unakaa na msanii muda mrefu. Akishafika sehemu fulani naye anakukimbia. Tumeona hivyo mifano iko mingi sana ambayo naamini na wewe meneja unaifahamu.
Yeah, sure.
Wewe kwenye haya masuala mawili umejipangaje?
Kuna kitu kimoja unaambiwa tenda wema na uende zako. Alafu pia kwenye maisha unajua unapoishi na mtu inategemea mkutana vipi. Na mkikutana kwenye pesa mtaachana kwenye pesa. Lakini kama mlikutana kwenye kazi mkadiscuss kazi na mkaanza kufanya kazi, sidhani hata kama mkiachana mtaachana, hamtaachana kwa shari, kwa sababu kila mtu atakuwa na issue zake na still mtakuwa mnakutana mnafanya vitu. Umeona? Kwa hiyo mimi naona ile ni changamoto tu ya maisha ya kawaida ambayo huwa ina happen kwenye maisha.
Mpenzi mtazamaji wa Habari Kwanza, nilikuwa na wasanii hapa ambao umeenda kuwasikiliza, wana ngoma yao mpya, naamini umeweza kuiona, umeweza kwenda kuenjoy. Kwa vitu vingine zaidi unaweza kuwa support wao kupitia social networks zetu ambapo unapatikana kwa jina la
Rock250_TZ on Instagram, Facebook ni Rock TZ.
Facebook.
Alafu WhatsApp natumia namba 0786416215.
Boss hapa the manager.
Mimi Instagram natumia kwa jina la Kuzi.mood dan po. Facebook Kuzi, ukinitafuta Kuzi utanipata. Pia WhatsApp utanipata kwa namba 0767190615.
Au sio?
Yeah.
Okay, shukran sana kwa mpenzi mtazamaji wa Habari Kwanza ambao kila siku unakaa na sisi kujipatia information lakini pia kupata updates mbali mbali kupitia sehemu mbalimbali tunakuletea taarifa hizi, lakini pia tunafanya interviews na watu mbalimbali ambao labda ulikuwa hujawahi kuwasikia, hujawahi kusikia kazi zao, mambo ambayo wanayafanya tunakujulisha kupitia Habari Kwanza, sababu sisi pia tunathamini vya kwetu zaidi. Naitwa Peter Saudi Gento MC. Kama hujatufollow kwenye social networks zetu Instagram, Facebook pamoja na Twitter, this is the right time ufanye hivyo ili kujipatia information kali na nzuri zaidi ya hizi. We out.